Nimefarajika kwamba mnawasaidia sasa hivi wahadhiri wa vyuoni na wao kupata fursa ya kupata kujifunza zaidi, na kwa sababu okay, mimi binafsi yangu nilikuwa msaidizi mhadhiri, maana sio mhadhiri moja kwa moja, bado msaidizi mhadhiri. Changamoto kubwa ya wahadhiri wengi ndani ya vyuo ni kwamba ile kukosa uwezo wa kwenda kusoma, lakini vile vile kupata ile link ya moja kwa moja, bila mtu akisema kwamba nataka kubadilisha mazingira, kupata exposure zaidi nje ya nchi kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa kama hii imekuja nayo, basi nasema kwamba ni nzuri na itawasaidia sana wahadhiri wa vyuo vikuu, kwa maana hata wale ambao si wahadhiri, kwa sababu kusema mhadhiri maana ambaye anza PhD holder, lakini huyu ambaye pengine, kwa sababu vyuoni kuna wale ambao wanasema tutorial assistants wamo, ukija na mhadhiri msaidizi, maana nao ni fursa kwao kupata nafasi. Na ningeomba sana, maana kama ilivyo Global, maana itangazeni ili walio wengi wapate kuisikia, na nami kama itawasaidia sana katika vyuo vyetu kupata wataalamu wengi zaidi, kwa sababu kila mwalimu yani wa vyuo anapopata nafasi ya kusoma inamsaidia sana katika yeye kutoa elimu nzuri zaidi. Na sasa hivi tunaona kwamba matatizo yaliyoko kwa vijana wetu si tu kwamba kusomeshwa labda ile cramming. Tunataka vijana ambao watakuwa wanatoka na skills ambazo tayari wanazo, wajitegemee. Kwa maana hata tukiwatoa walimu wao kupata fursa hiyo, maana atakuwa na upendo zaidi wa kumpa mwanafunzi wake. Kwa hiyo hongereni na nimefarajika kwa jambo hilo, na litawasaidia sana wahadhiri wetu. Waitumie fursa pia. Kwa hiyo so good. Asanteni sana.